Kwa nimalizie kwa kusema hivi, ujuzi. Kwa nini nataka nisisitize kwenye tendo la ndoa? Kwa sababu naomba nikwambie watu wa Mungu mlioko hapa, sheria ya Tanzania na sheria ya nchi zote, ndoa isipokuwa na mtoto ni ndoa au sio ndoa? Ni ndoa. Kuna mtu ananielewa? Ndoa isipokuwa na mtoto ni ndoa. Ndoa isipokuwa na tendo la ndoa kisheria inatakiwa kuwa null and void, ina uwezo wa kuvunjwa kisheria. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana kuna baadhi ya dini na imani, mkishafungishwa ndoa kanisani, hamwezi kwenda ukumbini mpaka mpitie wapi? Hotelini. Kwa sababu mkipata ajali kabla hamjafanya tendo la ndoa, maana yake inaitwa hiyo ni marriage without conjugation. Ni ndoa ambayo ilikuwa haijafanya nini? Yaani ni sawa sawa na umelipia TANESCO, umeweka umeme lakini haujalipia zile namba za mwanzoni. Kwa hiyo umeme waki. Kwa tendo la ndoa ni muhimu, watu wa Mungu. Mnaniangalia hapa kama naombwa msalabani. Tendo la ndoa ni nini? Muhimu. Sasa wengine mitazamo yenu ya tendo la ndoa akina mama imeharibika kwa sababu mama yako hajawahi kukwambia chochote, mama yako hajawahi kuongea na wewe mambo ya tendo la ndoa, haujawahi kufundishwa. Kwenu wa shamba, baba mshamba, mama mshamba, wewe mwenyewe mshamba. Alafu umeingia hivyo hivyo kwenye tendo la ndoa, hauelewi vitu vingi. Tulia tukufundishe. Wengine mko hapa mpaka leo mnafanya tendo la ndoa na giza, kama mnatambika vile. Saikolojia inaniambia mwanaume anakula kwa macho, mwanamke mind yake inakula kwa masikio. Ndio maana mwanamke anataka kuambiwa I love you mara nyingi kwa sababu anataka asikie. Ndio maana wengine mko hapa mashahidi, mtu akikwambia umependeza, hata kama unasikia kitu kizuri, mtu akikwambia umependeza, mtu akikwambia umepungua, umepungua, unajisikia raha. Mtu akikwambia umeongezeka, umtaki kabisa. Ndio maana Waingereza wanasema never ask a woman her weight and man his wage. Kwa nini? Mwanamke raha, mwambie umependeza. Kwa sababu nafsi yake inakula kwa masikio. Sisi wanaume nafsi inakula kwa nini? Kwa kuona, kwa macho. Kwa hiyo mwanamke ulioko hapa, kuwa makini, jionyeshe zaidi kwenye fikra zake. Inatakiwa ukae katika mazingira ambayo anapoenda huko, anapohangaika, anakuona wewe kwenye akili yake, anakuona ulivyo mzuri. Sasa wengine mkitoka huko duniani mmependeza, kucha, nywele, makeup, sexy woman ukiwa nje. Ukifika kwa mume wako unayatoa yote, unakuwa kama msukule. Yaani watu wengine mtaani ndo wanakuona sexy woman. Ah. Baba sasa ukisharudi unangofoa moja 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 moja, unabaki kama marehemu mtarajiwa. Sasa huyo ndio baba, afu unakaa naye kuanzia saa 2 baada ya dina, taarifa ya habari, usiku unalala naye, akiamka hivi anakuona. Ndio anashangaa baba mbona anaongea usiku, anashangaa huyu ndio huyu. Lakini akikuta huko mtaani anaona a different woman. Ndio anashangaa wanaume wengine wanakuwa mkali, usitoke, unaenda wapi? Maana anaona unatoka vizuri, unavutia, ila ukikaa naye nyumbani. Wakina mama mlioko hapa, vutieni hata mkiwa nyumbani. Unanielewa? Pendezeni hata mkiwa nyumbani. Alafu mimi mnajua waume zenu kuna vitu wanavyovipenda, eh? Usiwe mbishi sana, akikwambia kitu anachopenda vaa vile. Akikwambia vaa hivyo vaa. Sio mimi sitaki nguo ndefu. Ah, yeye ndo anapenda. Unapenda sasa. Na kuna wengine mume wako anapenda nguo fupi, wewe unaogopa mguu. Kama mume wako amekuwa na huo mguu huo huo, muonyeshe huo huo. Kwani unaogopa mguu unamuonyesha mwanaume yupi? Kuna mtu ananielewa? Kama mume wako anapenda nguo ndefu, vaa ndefu. Mume wako anakomaa na wewe kila siku anakuambia, mke wangu ulivyokuwa uko hivi nilikuwa napenda nilivyokuoa. Unasema niache hivi nilivyo, nimeshazaa watoto. Wewe tumbo umenipa wewe mwenyewe. Nani amekwambia? Mbona hata Miriam naye amezaa watoto? Kuna mtu ananielewa? Acha uvivu. Maintain chakula chako, gonga diet, fanya mazoezi, punguza stress, utakuwa fresh. Mume wako anakuambia, mke wangu, nunua basi ka night dress ulale nako, napenda ukivaa hivyo. Wewe, ya nini? Unaingia kitandani mwenyewe unatafuta unaenda kupiga kura. Vaa t-shirt yako ya chama mchana, usiku ya nini? Wewe usiku unaingia kitandani eti mitano kwa Samia, inahusu?
Inahusu? Acha umbea, nenda na night dress. Kwanza mnajua tabia za night dress. Night dress haitakiwi ya cotton. Ukishavaa cotton umevaa uniform. Hiyo sio night dress. Night dress inakuwa ya tetron. Kitambaa kinateleza. Kwa nini? Ukiweka mkono hapo unajikuta umeenda kwingine wakati wala hujataka. Alafu night dress inaweza ikawa either fupi sana au transparent. Unajua transparent walimu? Yaani unaona sawa, unaingia kitandani kama unaenda jeshini. Hamna tofauti ya mchimba madini na wewe.